Uchambuzi wangu kuelekea mchezo huu ni moja kati ya mchezo mgumu sana. Ukiangalia ranking za TFF pamoja na FIFA pia, Kongo na Tanzania ni vitu viwili tofauti, unaweza kusema dunia ya pili kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwanza mchezo utakuwa mgumu, lakini nafasi yangu kubwa nawapa Kongo kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya wachezaji ambao kwenye squad yao ambao wanaanza kwenye first 11 ya mwalimu kutoka Kongo ni player ambao wana profile kubwa sana. Kwa hiyo kwa Stars siku ya leo inawezekana ukawa ni mchezo ambao ni mgumu kwao, lakini ni mchezo wenye pressure sana. Ukumbuke mara baada ya mchezo huu tunashindwa kufuzu kuelekea hatua ya 16 bora ambayo ni dream ya kila Mtanzania kuona. AFCON ya 2019 tulishindwa kufanya hivyo, lakini AFCON ya 2024 tunashindwa pia kufanya hivyo. Kwanza when it comes to the issue ya hamasa, tumeangalia mataifa mengi, mfano Gambia, Ivory Coast wenyewe ambao ndio wenyeji wameshaondolewa na timu zingine kama Ghana, Cameroon. Ukiangalia crowd ya washabiki ni kubwa zaidi ya wao wakiamini kwamba kutumia influencers, mimi nawaita influencers wa digital ambao wanaamini Watanzania wanaweza kwa influence. Kumbuka hawa watu sio interested kwenye football. Mwijaku sio mtu ambaye yuko interested kwenye football, lakini ukimzungumzia Baba Levo sio watu ambao wako interested na football kwamba wameengage huko. Wao wameengage zaidi zaidi kwenye mambo ya muziki na vitu vingine. Mimi nafikiri kama kamati hii ambayo imeandaa au wizara yenyewe kwenda kuwachagua influencers na kuwa hawacha kama hamasa wa football mpaka si chochote kuamini kwamba Stars inaweza ikawa moja kati ya timu bora. Kwa mimi ninachoamini, kama unaweza kutengeneza shabiki wa 12, mchezaji wa 12 uwanjani, inawezekana ikaleta hamasa zaidi kuliko kutengeneza influencers ambao mwanzo ni wako watatu hao ambao wanaweza kuzungumza zaidi, lakini the rest hawazungumzi, ni wanatumia tu mitandao ya kijamii na vitu vingine. Kwa hiyo naamini kwamba kama tungewekeza kwenye ile michango kutengeneza cloud fulani ambapo Mbwana Ally Samatta, Msuva akipiga goli na kwenda kuwaona angalau anafika hata 200 300, basi ingekuwa inatengeneza hamasa ambayo inakuja. Mimi kwa influencers ambao wamechaguliwa msimu huu wa kombe la Afrika mwaka huu, sioni kama wana nguvu hiyo ya kuifanya timu ya taifa kuwa na hamasa kubwa kwamba inaweza ikaathiri mpaka kwenye pitch. Hapana. Kwa mimi ninachoamini, crowd ya mashabiki, mchezaji wa 12 ndio anahitajika zaidi kuliko hamasa ya watu wawili wawili au watatu wanne. Mbwana Ally Samatta amecheza UEFA Champions League, Mbwana Ally Samatta amecheza AFCON, Mbwana Ally Samatta amecheza Europa League akiwa PAOK na Genk pia. Ni moja kati ya wachezaji wenye profile kubwa sana. Kwangu mimi nafikiri watu wanajaribu kumcompare Mbwana Ally Samatta anayecheza Ulaya na Mbwana Ally Samatta ambaye yupo kwenye timu ya taifa. When it comes kwenye issue ya timu ya taifa, anakwenda kucheza na wachezaji ambao si level zake inawezekana. Combination yake kati ya wachezaji ambao wanacheza nao kwenye hizo timu za Europe ambazo anacheza yeye inawezekana ikawa ni tofauti. Leo Mbwana Ally Samatta akatengeneza combination nzuri na mtu kama Kibu Denis ambaye anatokea kwenye timu ya Simba Sports Club. Inawezekana ikawa difa kwa sababu tayari amesha adapt soka la nje. Kumbuka Mbwana Ally Samatta alicheza miezi 6 tu ndani ya klabu ya Simba na baadaye akapata nafasi kwenda TP Englebert Mazembe, baadaye Genk, Aston Villa na baadaye kwenda Fenerbahce na timu zingine ambazo yuko nacho this time akiwa na yupo PAOK. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanamlaumu Mbwana Ally Samatta wakiamini kwamba inabidi approve kile ambacho yuko nacho, lakini wanamtengenezea pressure kubwa sana. Mimi naifananisha Tanzania ni sawa sana na nchi moja inaitwa England. Hawa ni wachezaji ni nchi ambazo kila shabiki ni mtu ambaye anataka anaamini yeye anaweza kutoa maoni ambayo ni sahihi. Kwangu mimi nafikiri Mbwana Ally Samatta mpaka anakwenda kustaafu ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa zaidi kwenye takriban miaka 10 anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo wanatamani aoneshe kile ambacho yuko nacho, lakini sometimes pressure, mchezaji akishindwa kuenda pressure anashindwa kuprove kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo dream ni kubwa kwa Mbwana Ally Samatta, lakini ukikompare mafanikio ambayo anayapata Europe na mafanikio ambayo anayapata kwenye timu ya taifa, sio watu wote wamefanikiwa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri it's not a big deal kwake, kwa sababu hata aina ya quality play ambao anakutana nao kwenye timu ya taifa ni different na yeye. Kwa hiyo inawezekana kwenye kile ambacho tunaamini hakiwezekana kwenye football. Football ni sayansi. Kwa hiyo naamini Mbwana Ally Samatta kama angekuwa na wachezaji wenye ratio yake, maybe angekuwa anatuonyesha kile ambacho yuko nacho, lakini mchezaji hawezi kuamka kila siku akawa kwenye 100% ile ya performance ambayo yuko nayo kila siku. Kwa majina mimi naitwa Dishon Linus, afisa habari msaidizi wa klabu ya Ruvu Shooting ya mkoani Iringa.